Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Thomas Tunja Mwanguza, nikiwa ni mhudumu katika kanisa la Kilifi PEFA Church. Asubuhi ya leo, kwa niaba ya uongozi wa kanisa la Kilifi PEFA, mchungaji na wazee wa kanisa, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada yetu ya kwanza ya mtandao. Sote tunajua matatizo ambayo tuko nayo katika nchi, na muda mwingi kama majuma matatu hatujaweza kuwa na ibada, lakini neema ya Mungu inatosha. Bwana ashukuriwe kwa sababu leo Bwana ametupatia nafasi ili tukaweze kuwafikia wapendwa wa Kilifi PEFA Church na wote ambao watapata nafasi ya kuweza kuangalia mafundisho haya au mahubiri haya kupitia kwa mtandao. Basi kabla hatujaendelea, ningependa kuchukua nafasi kwanza tuanze mafundisho au neno la Mungu hili kupitia kwa neno la maombi. Hivyo na tuombe sote mahali popote ulipo, shiriki pamoja nami katika maombi ya kufungua kipindi hiki. Sante Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu umeifanya. Ni siku ambayo Bwana tuna kumbukumbu ya kufufuka kwako, ewe Bwana Yesu, kutokana kwa wafu. Ni siku ambayo ni ya baraka kwa ajili yetu, ni siku ambayo imetupatia matumaini katika maisha yetu na imani zetu. Tunakushukuru pia kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana imependeza mbele zako kwamba tukaweze kuwa na ushirika wa neno lako mtakatifu takatifu. Tunakabidhi Bwana ibada hii mikononi mwako kuanzia mwanzo hadi mwisho, Bwana ukapate kuiongoza na kuitawala. Ukabariki Baba mambo yote ambayo Bwana tunaenda kuyanena mahali hapa. Ulibariki neno lako e Mfalme, ukapate kutawala na kuongoza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Baba kwa sababu Mungu mwema na una makusudi kwa ajili ya kanisa lako siku ya leo. Na nena neno la baraka kwa kila mmoja ambayo utampatia nafasi ya kuweza kushiriki katika mahubiri haya, ukapate kuhudumia watu wako katika mahali pao pa mahitaji, ukiwatia moyo na kuwatia nguvu, ili kanisa lako likaweze kusimama. Ninakushukuru maana Mungu mwaminifu ambao unalipenda kanisa lako, unaenda kuwabariki watu wako siku ya leo. Ni kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana Mwokozi tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu hatuna muda wa kutosha, tunataka kwenda moja kwa moja katika kulinena neno la Bwana. Siku ya leo ni siku ya baraka, ni siku ambayo tuna kumbukumbu ya upendo wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Ikiwa ni wakati wa Pasaka, tunakumbuka vile ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanake Yesu Kristo akafa juu ya msalaba kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Nashukuru Bwana kwa sababu Mungu amenipa ujumbe kwa ajili ya siku hii ya leo, nami nitaenda kuunena sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunataka kuzungumza neno, kichwa cha neno la siku ya leo, nataka kuangalia ni umuhimu wa kutafuta uso wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Umuhimu wa kutafuta uso wa Bwana. Kunako umuhimu wa kutafuta uso wa Bwana, hasa tukiangalia katika wakati huu ambao tuko nao. Dunia nzima ina hofu, Kenya yetu ina hofu, ndiposa hata tumekosa kufanya ibada kwa muda wa majuma matatu kwa sababu ya hofu ya homa ya virusi vya korona ambavyo vimeleta tishio kwa ulimwengu wote. Ndiposa Bwana akaweka neno hili ndani ya moyo wangu kwamba tukaweze kulishiriki pamoja, wapendwa, mahali popote mlipo, kwamba kunako umuhimu wa kumtafuta Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna umuhimu wa kutafuta uso wa Bwana. Kwa sababu gani? Katika kutafuta uso wa Bwana tunamwona Bwana.
Tunapata kuishi, tunakuwa katika uwepo wa Bwana, na tunapokuwa katika uwepo wa Bwana tunapata ulinzi wa Bwana. Kwa hivyo tuacha tuanze kusoma maandiko katika kitabu cha Amos mlango wa 5 fungu la 4 na fungu la 14, alafu tuendelee. Tasoma Amos mlango wa 5 kuanzia fungu la 4, alafu taruka kifungu cha 14. Neno la Bwana linasema hivi: Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ndilo neno la Bwana kwa ajili ya watu wa Mungu siku ya leo. Nyumba ya Israeli siku ya leo ni mimi na wewe ambaye tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na hii ndiyo sauti ya Bwana kwa ajili yako mama. Hii ni sauti ya Bwana kwa ajili yako kijana. Hii ni sauti ya Bwana kwa ajili yako baba. Hii ni sauti ya Bwana kwa kila mmoja ambaye anaisikia sauti hii wakati kama huu. Bwana anasema hivi: maana Bwana aiambia hivi nyumba ya Israeli, mutafuteni mimi nanyi mutaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanataka kuishi, watu wanataka uzima. Hakuna mtu ambaye hataki kuishi, na hata wakati huu ambao ulimwengu mzima umekumbwa na tauni au pigo la korona, watu wanababaika, maana watu wanataka kuishi, lakini siri ya kuishi ni kumtafuta Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao wanampata Bwana hawa wana uhakika wa kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Fungu la 14 nasema hivi: tafuteni mema wala si mabaya, mupate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa katika kumtafuta Bwana tumeambiwa kwamba tutafute mema, tutafute kutenda yaliyo mema, tutafute iliyo haki, na katika hali hiyo, wapendwa, tutaweza kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja anataka uzima. Juma lililopita pale nyuma kulikuwa na unabii ambao ulikuwa umetoka. Unabii ulikuwa ni wa uongo kwamba kuna watoto sijui wamezaliwa wachanga na sasa dawa ya korona imepatikana. Masaa kama ya saa 8 hivi majani hayakutosha katika ule mtaa tuliokuwa tunaishi, kwa sababu iliambiwa kwamba unapochemsha majani ya chai uyanywe bila sukari utapata kupona kutokana na ugonjwa wa korona. Nikaona kwamba watu wengi sana wamesikia sauti ya wanadamu, lakini siku ya leo nataka niseme hivi, majani hayataweza kukuponya wewe au kuniponya mimi, lakini neno la Bwana linasema wazi. Tulisikia neno la Bwana siku ya leo. Neno la Bwana linasema kwamba nitafuteni mimi nanyi mtaponywa. Nataka niitie kanisa moyo siku ya leo kwamba ni wakati wa kumtafuta Bwana. Tunapomtafuta Bwana tutaweza kupata kuishi. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana, kuweza kuwapigania watoto wetu, kuweza kupigania jamii zetu, kuweza kupigania kanisa letu, kuweza kupigania kanisa lote kote nchini Kenya, kuweza kupigania watu wote taifa letu la Kenya. Inapitia katika hali ya kumtafuta Bwana. Tutakapomtafuta Bwana katika hali ya kibinafsi, wapendwa, tutaweza kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo wapendwa, popote ulipo, wewe ambao unanisikia sauti yangu asubuhi ya leo, njia ya kuweza wewe kupata kuishi, njia ya kuweza kupata usalama ni kutoa moyo wako katika kumtafuta Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kumtafuta Bwana ni thibitisho la unyenyekevu wa mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao wameamua kumtafuta Bwana Ni watu ambao wamejaa unyenyekevu, na Mungu anahitaji kwamba kanisa lake kwa wakati huu likaweze kunyenyekea na kumtafuta Bwana. Hivyo mtu ambaye anamtafuta Bwana, yeye ni mtu ambaye anathibitisha unyenyekevu. Tuangalie kitabu kile cha Sefania mlango wa 2 fungu la 3. Sefania mlango wa 2 fungu la 3 unasema hivi: Mutafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Tafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimenena kwamba unyenyekevu ni thibitisho la kumtafuta Bwana ni thibitisho la unyenyekevu. Na hapa neno la Mungu linatuagiza kwamba mutafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Sisi ambao tumeokoka ndio ambao Bwana ametutaja kama wanyenyekevu wa dunia, na ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi ambao tumeokoka tuko wanyenyekevu wa dunia tukaweze kumtafuta Bwana. Na ni kwa sababu gani tuweze kumtafuta Bwana? Anasema kwamba ninyi mliozitenda hukumu zake, tafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Tutakaponyenyekea mbele za Bwana na kutafuta uso wa Bwana, kuna wakati wa hasira ya Bwana ambayo huwa hutokea wakati ambapo mwanadamu anamwasi Bwana. Hata wakati huu tatizo ambalo liko katika dunia nzima, hii ni hasira ya Bwana ambayo imewaka katika ulimwengu wote. Ndiyo janga hili la korona tunaona kwamba linaikumba dunia nzima, ili kutufanya sisi watu wa Mungu na hata wale ambao hawajamjua Mungu wakaweze kunyenyekea, wakajue kwamba bila Mungu hawawezi kusimama. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kumtafuta Bwana ni ishara ya unyenyekevu, ni thibitisho la unyenyekevu, na tunapofanya hivyo Bwana huenda akatuficha katika hasira yake. Jina la Bwana libarikiwe kanisa, kwa sababu tumechagua kumtafuta Bwana, tumechagua kunyenyekea na kumtegemea Bwana, na kwa sababu hiyo, kwa vile tumeamua kumtafuta Bwana, tumeonyesha unyenyekevu wa Bwana. Nataka ninene ya kwamba Mungu anaenda kutuficha na hasira yake. Majanga yale ambayo inapata wengine, sisi hatutayapata, maana tumefichwa katika hasira ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na wapatia moyo watumishi wa Mungu kwamba tukaweze kunyenyekea na kumtafuta Bwana, ili Bwana akatufiche katika hasira yake, tukaweze kuwa salama katika mikono ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tatu, kumtafuta Bwana ni msingi wa kuhisi uwepo wa Bwana ndani ya maishani mwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoamua kumtafuta Bwana, uwepo wa Bwana utakuwa pamoja nawe, na ukiwa katika uwepo wa Bwana utakuwa katika hali ya usalama. Tusome kitabu cha Hosea mlango wa 5, mlango wa 5 fungu la 15 nasema hivi: nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu. Katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Hiki ni kipindi ambacho Wana wa Israeli walikuwa wamemwasi Bwana, na walipokuwa wamemwasi Bwana, Bwana akawaacha, uwepo wao haukuwa pamoja nao, na kwa sababu uwepo wao haukuwa pamoja nao, akasema, ninawaacha, ninapandia mahali pangu mpaka watu wangu watakapotubu, watakapogeuka na kunirudia mimi, nitaweza kutembea pamoja nao. Nataka niseme hii kanisa na wale ambao wananisikia mahali pote, ya kwamba kunako umuhimu wa kuweza kumtafuta Bwana, maana unapomtafuta Bwana unakaribisha uwepo wa Mungu. Daudi akasema maishani mwake kwamba jambo moja nimelitafuta kutokana kwa Bwana, nalo ndilo ambalo nitalitafuta, nikae katika nyumba ya Bwana siku zangu zote za maisha. Daudi akaona kwamba hawezi kukaa mbali na uwepo wa Bwana. Ni kwa sababu gani? Katika uwepo wa Bwana kuna baraka za Bwana. Katika uwepo wa Bwana kuna ulinzi. Katika uwepo wa Bwana kuna uponyaji. Katika uwepo wa Bwana kuna baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo wale ambao wamechagua kumtafuta Bwana hao wataishi. Kwa sababu gani? Kila wakati unapomtafuta Bwana unaleta uwepo wa Bwana karibu nawe, na unapokuwa na uwepo wa Bwana unatembea pamoja na Bwana, Bwana atakuongoza. Ndiposa hata wana wa Israeli katika safari yao kuelekea nchi ile ahadi kule nyikani, uwepo wa Bwana ulitembea pamoja nao, ndiposa wakaona ulinzi wa Bwana. Katika ile nyika kulikuwa na wanyama wakali ambao labda wangeweza kuwadhuru. Kulikuwa na shida mbalimbali, kulikuwa kuna shida ya chakula, kulikuwa kuna shida ya maji, lakini kwa sababu walikuwa katika uwepo wa Bwana, wingu la Bwana lilitembea pamoja nao wakati wa mchana, na nguzo ya Bwana ya moto ilitembea pamoja nao wakati wa usiku, na kwa sababu hiyo walisafiri katika hali ya usalama, maana walikuwa wanatembea katika uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, siku ya leo tutakapochagua kumtafuta Bwana, uwepo wa Bwana utakuwa pamoja nasi, na unapokuwa pamoja nasi, wapendwa, hatutapungukiwa na jambo lolote. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hatutapungukiwa na lolote. Ndiposa Daudi akatamani kuwa katika uwepo wa Bwana, akatamani kuwa katika nyumba ya Bwana, na akasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na jambo lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ambapo namtafuta Bwana, uwepo wa Bwana utatembea pamoja nawe, na unapotembea pamoja nawe, mama, baba, hutapungukiwa na chochote, hutapungukiwa na chochote, hutapungukiwa na kitu, hutapungukiwa na kitu, hutapungukiwa na uzima, hutapungukiwa na baraka za Bwana, hutapungukiwa na uponyaji wa Bwana, hutapungukiwa na jambo lolote, maana unatembea katika uwepo wa Bwana. Lakini mambo haya tutayapata wakati ambapo tutakuwa tumeamua kutafuta uso wa Bwana, kumutafuta Bwana maishani mwetu. Tutakapomtafuta Bwana atatembea pamoja nasi. Haleluya! Naona kanisa limebarikiwa, naona watu ambao mioyo yao imepondeka wakati huu, imenyenyekea na inanena kwamba wanamtafuta Bwana. Kuanzia sasa wanaenda kujitoa kwa kumtafuta Bwana, maana hiyo ndio siri peke yake ya kupokea uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kumtafuta Bwana kunaleta uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Je, unataka uzima ndugu yangu? Mahali popote ambapo unanitazama, je, unataka uzima? Ukimtafuta Bwana, uzima wa Mungu utaupata. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomtafuta Bwana utapata uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Katika hali ya kumtafuta Bwana, inataka tumtafute Bwana kwa mioyo yetu yote. Haleluya! Mutafute Bwana kwa moyo wako wote. Huu ni wakati ambapo si wa kuchezea, ni wakati ambao ni wa hatari.
Tuko katika vita vya kiroho, imani zetu zinajaribiwa. Maana kama tunakosa kuabudu, maana kama tunakosa ushirika, imani zetu zinajaribiwa. Na hivyo ni wakati ambapo kila mmoja wetu ajitoe, amtafute Bwana kwa moyo wake wote. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie kitabu cha Yeremia mlango wa 29 fungu la 12. Nasema hivi: nanyi mtanitafuta na kuniona mutakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi mkiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa litakapoamua, mama utakapoamua kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote, jina la Bwana libarikiwe. Bwana utamwona, utamwona Mungu, nitamuona Mungu. Mungu anaangalia mtu ambaye moyo wake uko safi, maana neno la Mungu linatuambia kwamba ni heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Kwa hivyo wale ambao wataamua kumtafuta Bwana kwa mioyo yao yote, hakika watamuona Bwana, tutamwona. Na ametuahidia kwamba hata wale watu wetu ambao wamechukuliwa mateka, Bwana anaenda kuwarejesha tena. Kuna watu wengi ambao wamechukuliwa mateka katika mataifa mengine. Ahadi ya Bwana ni kwamba Mungu atawarejesha katika ushirika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo inatupasa wapendwa, tukaweza kumtafuta Bwana kwa mioyo yetu yote. Haleluya! Kama kuna jambo lolote ambalo limekuwa kizuizi usiweze kumtafuta Bwana, huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana, maana tunataka uzima, tunataka tuishi, tunataka tuponywe kama nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kila mmoja wetu akaweze kusafisha moyo wake, tukaweze kumtafuta Bwana kwa mioyo yetu yote, tukaweze kujitoa kwa ajili ya Bwana. Wakati mwingine tunajitoa sivyo kikamilifu, lakini wakati huu ni mapenzi ya Bwana kwamba tukaweze kumtafuta kwa mioyo yetu yote, na Mungu atapata kuonekana katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Muda wetu hauko pamoja nasi, lakini nataka tumalizie na kitabu kile cha Mambo ya Nyakati ya Pili mlango wa 7 fungu la 14 kwa kumalizia. Neno la Mungu nasema hivi, kuanzia fungu la 13: nikizifunga mbingu isinye mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, na nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hapa tunaona ahadi kubwa ya Mungu kwa ajili ya watakatifu wa Bwana.
Mungu anataka kuiponya nchi yetu. Mungu anataka kusamehe dhambi zetu. Mungu anataka kuponya maisha yetu. Mungu anataka kubariki maisha yetu, lakini ametoa masharti yale ambayo lazima mimi na wewe tukaweze kuyafanya ili Bwana akapate kutekeleza ahadi yake ya baraka maishani mwetu. Na hapa ndio Mungu anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, mimi na wewe wapendwa, tumeitwa kwa jina la Mungu, tumekombolewa kwa damu ya mwana Yesu Kristo, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi ni watu wa Mungu. Kwa hivyo Bwana ananena wazi kwamba ikiwa sisi watu wa Mungu tutajinyenyekesha, haleluya, tutajinyenyekesha na kumtafuta Bwana, tutajinyenyekesha na kuomba na kumtafuta, kutafuta uso wa Bwana na kuziacha njia zetu mbaya, hapo ndipo ambapo Mungu atasikia kutoka juu mbinguni na ataisamehe dhambi yetu na kuiponya nchi yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo katika haya yote ambayo tumezungumza, hii ni kama summary ya yale ambayo Bwana anataka tuyafanye kama watu wa Mungu. Ni wakati ambapo tukaweze kujinyenyekesha. Mtu ambaye amenyenyekea ni yule ambaye amekiria kwamba bila Mungu yeye hawezi. Na ni kweli kama taifa, bila Mungu hatuwezi. Katika kipindi hiki cha shida na mashaka, bila Mungu hatuwezi. Tena kama jamii, pasipo Mungu hatuwezi. Kama hata katika hali ya kibinafsi, pasipo Mungu hatuwezi. Hivyo wapendwa, inatupasa kwamba tukajinyenyekeshe mbele za Bwana, tukaweze kuondoa hali yote ya ovu maishani mwetu, na tukaweze kuanza kumtafuta Bwana katika hali ya kumwomba Bwana na katika hali ya kutafuta uso wa Bwana na kuacha njia zote ambazo ni mbaya. Maisha yetu yakawe maisha ambayo yamekubalika mbele za Bwana. Wakati huu ni wakati wa hatari, ni wakati wa mwisho kanisa, ni kwamba Kristo yuko karibu kuja, na Mungu anataka kwamba kanisa lake likaweze kupata kutayarika. Ili kanisa la Bwana likaweze kupata kutayarika, watu lazima wawe na unyenyekevu, tukaweze kuvunjika mbele za Bwana, tuache yale mambo ambayo ni machukizo mbele za Bwana, mambo yale ambayo yatatutoa katika uwepo wa Bwana, na tumwanze kumtafuta Bwana kwa bidii. Na Bwana ameahidi ya kwamba tukifanya hivyo atatusamehe dhambi zetu. Haleluya! Bwana yuko tayari kutusamehe dhambi zetu asubuhi ya leo. Damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu pale msalabani iko tayari. Naona damu ya Yesu Kristo ikinyunyiziwa mioyo ya watu wa Mungu asubuhi ya leo. Amini kwamba damu ya Yesu inanyunyiziwa ndani ya moyo wako mahali popote ulipo, inaleta utakaso maishani mwako. Damu ya Yesu inaleta uponyaji maishani mwako. Damu ya Yesu inaleta ulinzi maishani mwako, maana wewe ni mteule wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu limetupatia moyo asubuhi ya leo kwamba tumtafute Bwana nasi tutaishi. Nami nataka kusema kwamba tumtafute Bwana nasi tutaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo nasema kwamba Mungu, naomba kwamba Mungu akaweze kusikia vilio vyenu kama kanisa. Mungu akaweze kusikia kilio chako wewe kama mtu binafsi. Mungu akasikia vilio vyenu kama jamii katika wakati huu ambao ni wa maombi. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akasamehe dhambi yenu kila mmoja wetu. Mungu akasamehe dhambi ya nchi ya Kenya. Mungu akaweze kusamehe dhambi ya jamii zetu. Ninaomba ya kwamba Mungu akaweze kuponya nchi yetu. Mungu akaweze kuponya maisha yetu. Mungu akaweze kubariki maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wapendwa, hilo ndio neno ambalo Mungu alikuwa ameliweka moyoni mwangu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya siku ya leo. Nami nataka niseme kwamba kwa hayo mengi au machache, Mungu alibariki neno lake. Amen.